Tunaanza nayo sehemu ya Yasemavyo Magazeti kwa kuangalia yale yaliyojiri kwenye magazeti mbalimbali, lakini pia tutakuwa na jahala hapo baadaye ambapo nitakuwa na mtetezi wa chama cha kutetea abiria, yeye ni Gervas Rutaguzinta, tukiangalia kampeni ambayo wameifanya kwa kushirikiana na jeshi la polisi usalama barabarani katika kufanya kazi ya ziada ya kubandika stika kwenye mabasi yote yanayoenda mikoani, na hizo stika zimekuwa zinakuwa na namba za MRTO kwa maana wale makamanda wa mikoa wa usalama barabarani. Hii inakuwezesha wewe abiria kuweza kuchukua namba ya mkoa ambao unaenda. Kama unaona kuna kasoro njiani, basi inakuwezesha wewe kutoa taarifa mapema iwezekanavyo, na hii ni katika tu mkakati wa kupunguza ajali pale unapoona dereva anafanya sivyo anapokuwa barabarani. Basi tutakuwa naye, tutazungumza vya kutosha sana, lakini pia tutafanya tathmini katika wiki ya nenda kwa usalama barabarani wao kama chama cha kutetea abiria kwa namna gani wamehusika, japokuwa ni shughuli ilikuwa ya jeshi la polisi usalama barabarani, basi wao kama CHAKUA kwa namna gani wamehusika kuwasaidia katika kutoa elimu kwa abiria wao. Mimi naitwa Silvano Kaela, karibu katika sehemu ya Yasemavyo Magazeti, na sasa tuanze gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe moja kwa moja limeandika watumishi hewa wasepa na bilioni 5 za benki, watu 40 waliotimuliwa kazi walivyotinga BOT. Lakini kuna habari nyingine inasema wafuasi 22 CUF kortini kwa madai ya kukutwa na mabomu. Ukurasa wa pili, wafuasi 22 wa CUF kortini kwa madai ya kukutwa na mabomu. Wakati wafuasi 22 wa CUF wakifikishwa mahakamani kujibu mashtaka manne likiwemo la kumiliki vifaa vya jeshi la polisi kama mabomu ya machozi, Profesa Ibrahim Lipumba amepata upinzani mikoa ya Kusini. Kamati ya utendaji ya CUF wilayani Tandahimba ilikutana na mjumbe wa baraza kuu la kutoa tamko la pamoja kumpinga Profesa Lipumba ambaye anatambuliwa na msajili wa vyama vya siasa kuwa ndiye mwenyekiti wa chama hicho. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa wilaya hiyo ambaye pia ni mjumbe wa baraza kuu la CUF Katan Katan alisema walikutana na kamati ya utendaji ya wilaya na kuunga mkono kwa dhati uamuzi wa baraza kuu wa kumfukuza wanachama Profesa Lipumba. TCU kudahili awamu ya tatu. Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania imeanza awamu ya tatu ya udahili ili kuwapata wanafunzi watakaojiunga na vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu. Awamu hiyo ya tatu imekuja ili kuwapa fursa wale ambao hawakuchaguliwa katika udahili wa awamu ya kwanza na ya pili kutokana na sababu mbalimbali. Ukurasa wa tatu, mashahidi kesi ya Bulaya wapunguzwa. Mashahidi wa pande zote mbili katika kesi ya kupinga ushindi wa Esther Bulaya katika uchaguzi wa mbunge wa jimbo la Bunda wamepunguzwa na kuweka mazingira ya shauri hilo kutolewa uamuzi mapema. Katika kesi hiyo iliyo Mahakama Kuu, Bulaya ataanza kujitetea kwa kuita shahidi mmoja mmoja baada ya shahidi watatu wa upande wa wawasilisha maombi Stephen Wasira kumaliza kutoa ushahidi juzi. Upande wa Bulaya ambaye aligombea kwa tiketi ya Chadema na kumbwaga mwanasiasa mzoefu Stephen Wasira umedai kuwa umeamua kubakia na shahidi mmoja kutokana na waliowasilisha maombi kuwa na ushahidi dhaifu. Katibu mkuu utumishi kupewa rungu la mishahara serikalini, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Serikali imewasilisha bungeni muswada wa sheria utakaompa mamlaka katibu mkuu utumishi kurekebisha na kuainisha mishahara, posho na marupurupu ya watumishi wa umma. Machi mwaka huu akiwa mkoani Geita, Rais John Magufuli aliahidi kupangua mishahara mikubwa ya watumishi wanaolipwa hadi shilingi milioni 40 na kwamba katika utawala wake hakuna atakayelipwa zaidi ya shilingi milioni 15 kwa mwezi. Alisema kiwango kitakachopunguzwa kwa watumishi wenye mishahara minono kitaongezwa kwa wenye midogo ili maraika waishi kama mashetani. Ukurasa wa 4, watumishi hewa wasepa na bilioni 5 za benki. Kama ulidhani watumishi hewa walikuwa wanaisababishia hasara serikali pekee, hukuwa sahihi. Athari za watumishi hao ambao hadi Septemba 14 mwaka huu walifikia 17,201 wamesababisha hasara kubwa serikalini katika malipo ya mishahara na stahiki nyingine katika maeneo mengine. Septemba mwaka huu, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, Angellah Kairuki alisema mjini Dodoma kuwa katika mchakato huo wamegundua mikopo mingi imetolewa visivyo kwa watumishi wengi hewa. Vijana hatarini kuathiriwa na rushwa ya uchaguzi. Habari inapatikana katika ukurasa huu wa 4. Wakati serikali ikifanya kila jitihada kuhakikisha inaziba mianya ya rushwa, utafiti uliofanywa na taasisi ya Afrika Mashariki ya Chuo Kikuu cha Aga Khan umeonyesha kuwa asilimia 74 ya vijana wapo katika hatari ya kudhurika kutokana na kuwapo kwa vitendo vya rushwa katika uchaguzi. Akitoa matokeo ya utafiti huo jana, mkurugenzi wa taasisi hiyo Dr. Alex Awiti alisema swala la rushwa sio la serikali wala marais waliotangulia, bali lipo katika jamii na kwamba ili kukabiliana na hali hiyo lazima ishirikiane na taasisi za dini kuitokomeza.
Habari picha inaonyesha watu 40 waliotimuliwa kazi ambavyo walivyotinga BOT, na hapa ni mmoja kati ya mfanyakazi ambaye alitimuliwa miaka 22 iliyopita, ambapo juzi juzi tu wameshinda na kuamriwa kurejea tena kazini. Inaonyesha picha aliyekuwa mfanyakazi wa Benki Kuu ya Tanzania Samson Magoti akitoka nyumbani kwake kuelekea kazini BOT. Na hapa alichukua usafiri wa bodaboda umwaishe kwenye kituo cha daladala. Saa 12:32 alichukua usafiri wa daladala katika kituo cha Yombo Dovya kuelekea kazini BOT. Asubuhi aliwasili jirani na ofisi za BOT na kukutana na baadhi ya wafanyakazi wenzake waliofukuzwa kazi pamoja mwaka 1993. Habari picha kama inavyoonekana, anatoka nyumbani kwake hapa anachukua usafiri wa bodaboda na hapa anachukua daladala, hatimaye anakutana na wenzake ambao wamefika mapema katika ofisi katika Benki Kuu ya Tanzania kukutana kwa pamoja ili kuweza kurejea kazini. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika inatisha, mama simulia alivyovamiwa saa 9 kamili usiku. Samia akiri uhaba wa dawa, ndivyo unavyoandika gazeti hili. Serikali kupoteza shilingi milioni 750, habari inayopatikana ukurasa wa 40. Kichanga chaibwa katika mkasa wa kusikitisha. Ukurasa wa pili, usiombe akukute, simulizi dakika 15 za shughuli pevu aliyevamia kijeshi na panyarodi. Wakati jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam likiendelea kusaka wahalifu wa kundi linalojiita Black Americans lenye mmoja wa watu waliokumbwa na mkasa wa kuvunjiwa nyumba na vijana hao, ameeleza jinsi ambavyo waliweza kutumia dakika 15 kupekua kila pembe ya nyumba na kutishia kumchinja mwanaye. Fortunata Mali, mkazi wa mtaa Mponda uliopo Mbagala jijini Dar es Salaam, alisema tukio hilo lilitokea Septemba 21 majira ya saa 9:25 usiku. Alisema katika tukio hilo vijana zaidi ya 10 wakiwa na umri kati ya miaka 15 na 20 walivamia nyumba yake huku wakiwa na kiongozi wao ambaye ana umri wa kati ya miaka 35 na 40. Alisema vijana hao waliweza kuingia ndani ya nyumba baada ya kuvunja mlango na geti la mlango la chuma kwa kutumia kilipuzi. Makamu wa Rais akiri upungufu wa dawa. Habari inapatikana ukurasa huu wa pili. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema changamoto ya uhaba wa dawa na vifaa tiba inayozikabili hospitali za umma kwa sasa ni ya muda na wamejipanga kuitatua ili isijitokeze tena siku za usoni. Kauli hiyo ni tofauti na ile iliyotolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu. Samia alitoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam jana wakati akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa majengo ya wodi ya wazazi ya ghorofa tatu kwenye hospitali tatu za rufani za mkoani Dar es Salaam za Amana, Temeke na Mwananyamala. Ukurasa wa tatu, kichanga chaibwa katika mkasa kusikitisha. Kichanga wa kiume mwenye umri wa miezi miwili Razaki Salim ameibwa akiwa kwenye kituo cha basi kuelekea Mpanda mkoani Katavi katika mazingira ya kutatanisha, huku mama aliyevalia dera na kujifunika mtandio akihusishwa na tukio hilo. Akizungumza na gazeti hili, baba wa mtoto huyo Salim Kombo alisema Razaki aliibwa Jumatano katika kituo cha basi cha Tabora ambapo mama yake Mwalimu Dafina Matwika wa shule ya msingi Dirifu iliyopo Mpanda mkoani Katavi alikuwa akisafiri naye kutoka Morogoro. Akisimulia zaidi, Kombo alieleza kuwa mkewe Mama Razaki alikuwa akisafiri kutoka Morogoro alikokuwa mafunzoni katika chuo cha ualimu Morogoro kuelekea katika kituo chake cha kazi Katavi. Alisema wizi dhidi ya kichanga hicho ulitokea alfajiri ya kuamkia Alhamisi wakati mkewe alipomwacha Razaki mikononi mwa mdogo wake wa kike aliyekuwa ameongozana naye. Ukurasa huu wa tatu kuna habari inayosema bandari ya Dangote au Tambawa. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari ya Tanzania Mhandisi Deusdedit Kakoko amesema serikali imeachana na mpango wa kujenga bandari inayotarajiwa kutumika kusafirisha seruji ya kiwanda cha Dangote mkoani Mtwara. Akizungumza na gazeti hili jana, Kakoko alisema hatua hiyo imefikiwa baada ya bodi ya TPA kutoridhika na uthamini wa ekari 2500 za ardhi uliofanywa na mkoa wa Mtwara, ambapo ilionyesha kila mwananchi anapaswa kulipwa milioni 10 kwa ekari moja. Habari picha inamwonyesha kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro akiwa anazungumza jambo. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Tuangalie gazeti la Jambo Leo, lenyewe limeandika elimu ya juu wasotea mikopo, Tanga nao wamkataa Lipumba. Chama cha wananchi CUF wilayani Tanga wilayani hapo kimetoa tamko la kutomtambua mwenyekiti wa taifa Profesa Ibrahim Lipumba na kwamba hakitampokea katika ziara yake. Lipumba anatarajia kuanza ziara mkoani hapo kesho, huko uongozi wa chama hicho ukisisitiza kutambua uamuzi wa mkutano mkuu uliomwondoa madarakani na baraza kuu kumvua wanachama.
Sababu 11 za kichaa kwa Watanzania zatajwa. Siku moja baada ya kuibuliwa kwa utafiti unaoonyesha kuwa katika kila watu wanne duniani mmoja ana matatizo ya akili, wanasaikolojia nchini wametaja sababu 10 za ukichaa kwa Watanzania ikiwamo ya ugumu wa maisha. Wamesema utafiti huo wa Shirika la Afya Duniani ulioibuliwa juzi na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Wazee, Ummy Mwalimu, unaweza kuwa wa kweli na wa kusisitiza kuwa ni swala linaloweza kutokea katika jamii na hivyo halipasi kupuuzwa. Sababu zingine ni msongo wa mawazo, kushuhudia mauaji ya kutisha, ajali, kuvamiwa, ubakaji, kurithi kwa wazazi, mazingira, malezi mabaya, kukosa imani ya dini na mmomonyoko wa maadili. Ukurasa wa pili. Maalim Seif azidi kumbana msajili. Siku 19 baada ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini kutoa ushauri unaomtambua Profesa Ibrahim Lipumba kuwa mwenyekiti wa CUF, katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad amesema ofisi hiyo inatumia vibaya vifungu vya sheria vya vyama vya siasa kumhalalisha Lipumba. Seif amesema vifungu vya 13 na 16 vya sheria hivyo vilivyotumiwa na mlezi huyo wa vyama Jaji Francis Mutungi havielekezi CUF kuwasilisha ofisini kwake taarifa za chama na hana uhalali wa kubadilisha uamuzi wa vikao vyao halali. Songea walilia huduma za ATCL. Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Ruvuma wamewalalamikia wabunge wa mkoa huo kwa walichodai kuwa wameshindwa kuwa na umoja kupigania ndege za ATCL kufanya safari zake za mkoani humo ili kuondolea mzigo wa nauli wanavyotozwa kwenye ndege za kampuni binafsi. Haya yalisemwa jana na wakazi hao walipokuwa wakizungumza kwa nyakati tofauti na gazeti hili mjini Songea. Bulaya kutetea ubunge leo ni habari ambayo inapatikana ukurasa huu wa pili. Wakati mwanasiasa mkongwe nchini Stephen Wasira akifunga utetezi mbunge wa Bunda mjini kupitia Chadema, Esther Bulaya anapanda kizimbani leo kujibu hoja hizo katika kesi namba 1 mwaka 2015 kupinga ubunge wake. Kesi hiyo ilifunguliwa na wapiga kura Magambo Masato, Matwiga Matwiga, Jens Ezekiel na Aseti Kimalagila wanaotetewa na mawakili Konstantini Mtalemwa, Ajira Mungula na Yasini Memba. Bulaya anapanda kizimbani ikiwa ni siku moja baada ya wakili wake Tundu Lissu kuiomba Mahakama Kuu ya Tanzania inayoketi mjini hapo kufutilia mbali kesi hiyo. Lissu alidai kuwa ushahidi uliotolewa na waleta maombi hauna uhalali wa kumwezesha mteja wake kujitetea. Juzi Wasira alikamilisha ushahidi wake, hivyo kutoa fursa kwa Bulaya ambaye ni mjibu maombi namba 1. Hata hivyo, awali Lissu alieleza mahakama hiyo kuwa hatoleta ushahidi kwa madai kuwa mteja wake hana kesi ya kujibu. Jana Lissu aliambia mahakama kuwa ameamua kubadili hoja hiyo na hivyo kutaja mteja wake aendelee kujitetea leo. Lissu alidai kuwa kutoendelea na kesi hiyo hakuta ipotezea mahakama muda na kwamba Bulaya atafika mahakamani hapo leo. Alidai kuwa maombi ya kutaka kesi hiyo ifutwe yalitokana na ushahidi wa upande wa waleta maombi haukujitosheleza. Wafuasi 22 CUF wadaiwa kukutwa na mabomu, habari inayopatikana ukurasa wa pili. Wafuasi 22 wa CUF wamepandishwa kizimbani kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, wakidaiwa kukutwa na mabomu ya kutoa machozi, visu na kuunda kikosi kazi cha Blue Guards na kujipa majukumu ya jeshi la polisi. Wafuasi hao ni Hamisi Omari, Said Mohamed, Ahmid Nasoro, Nasoro Ali, Othman Abdalla, Swalehe Swale, Hamisi Haji, Majidi Juma, Mohamed Ali, Ramadhan Juma, Juma Saif na Masudi Fumu. Wengine ni Jecha Juma, Mbaruku Bakari, Mohamed Zuberi, Mohsin Juma, Mohamed Mohamed, Ali Salum, Juma Haji, Ali Ali, Haji Juma na Juma Hamisi. Wakili wa serikali mwandamizi Patrick Mwita alidai jana mbele ya hakimu mkazi Geoffrey Mwambapa kuwa washtakiwa hao wanatuhumiwa na kwa mashtaka manne. Akisoma hati ya mashtaka, Mwita alidai kuwa kati ya Septemba 20 na 25 wakiwa Zanzibar na Dar es Salaam na watu wengine ambao hawajakamatwa walikula njama ya kuunda kikundi cha Blue Guards kwa ajili ya kufanya majukumu ya kipolisi. Ilidaiwa kuwa siku hiyo na maeneo hayo walijiunga na kikundi hicho ambapo kimejitwika majukumu ya polisi huku wakijua ni kinyume cha sheria cha jeshi hilo. Ukurasa wa tatu, mchakato wa katiba mpya kizungumkuti. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema ina lundo ya mambo ya kujadili kabla ya kutangaza rasmi kuanza kwa mchakato wa kura ya maoni kwa ajili ya kupitisha katiba inayopendekezwa. Hata hivyo, wakati tume ikieleza hayo, katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju amesema wizara haiwezi kuendelea na hatua yoyote bila kupata ripoti ya mapendekezo ya NEC pamoja na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC juu ya nini kifanyike katika mchakato ulioahirishwa.
Habari picha inaonyesha wanafunzi wa mwaka wa kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam wakijisajili katika mfuko wa taifa wa bima ya afya chuoni hapo jana. Hadi jana walikuwa bado hawajapatiwa mkopo na bodi ya mikopo ya kujiunga na chuo hicho. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Tuangalie gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mtandao wa ushoga, Waziri Mwakyembe awashtukia matajiri, asema mikoa 11 imechaguliwa kuanzisha klabu zao, azionya asasi zinazoshiriki kuwafanyia kampeni. Sitaki mwaliko wala kongamano wala semina, ni maneno ya waziri, habari ambayo inaendelea ukurasa wa pili.